Hujambo mdau na mwanafamilia wa JamiiForums. Karibu katika JF Recap, tukupitisha katika taarifa zilizotengeneza vichwa vya habari wiki hii. Tukianzia jijini Tanga, mapema wiki hii mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Handeni aliwasimamisha kazi watumishi watatu kwa tuhuma za kutompa huduma mjamzito Mariam Zahoro, hali iliyomsababishia mauti kutokana na kushindwa kulipa shilingi 150,000 ili ahudumiwe. Benki ya Dunia imeipa Tanzania shilingi bilioni 750.7 ili kupanua wigo wa utekelezaji wa miradi ya maji kufikia mikoa 25, ambapo hadi sasa shilingi milioni 970 zimepelekwa katika halmashauri zote kwa ajili ya kuanza utekelezaji. Katika uwajibikaji, Ikulu ya Tanzania iliripoti kuwa Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Dr. Jones Kilimbe kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Dr. Kilimbe amerejeshwa TCRA ikiwa ni mwaka mmoja tangu rais alipotengua uteuzi wake katika nafasi hiyo. Katika dijitali, siku chache baada ya kampuni ya Meta inayomiliki mitandao ya Facebook, Instagram, WhatsApp na Thread kutangaza kuwa wafanyabiashara wanaotangaza bidhaa zao kupitia mitandao wataanza kukatwa asilimia 18 ya kodi ya ongezeko la thamani VAT kuanzia Disemba mosi mwaka 2023. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe, amesema kitendo cha serikali kupitisha kodi hiyo kitawarudisha nyuma wafanyabiashara wadogo na vijana wanaotarajia kujiajiri. Huko jijini Arusha, Mahakama ya Rufaa ya Tanzania ilitupilia mbali rufaa ya upande wa Jamhuri iliyopinga uamuzi wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha kuwaachia huru aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Daniel Mbura kutoka kifungo cha miaka 30 jela. Mahakama ilisema imejiridhisha kwa ushahidi usio na shaka kuwa Sabaya na wenzake hawakuthibitika kutenda kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha na makundi, bali walikuwa katika majukumu halali ya kufuatilia makosa ya uhujumu uchumi. Na kimataifa, Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania imesema kijana Clemence Felix Mtenga, ambaye ni kati ya Watanzania wawili waliotoweka baada ya mashambulizi baina ya Hamas na Israel, amefariki dunia ingawa chanzo cha kifo chake hakijawekwa wazi. Clemence ni miongoni mwa Watanzania 260 waliokwenda Israel kushiriki mafunzo ya kilimo chini ya mpango wa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na Israel. Tukimaliza kutokea Malawi, Rais Lazarus Chakwera amesitisha safari zote za kimataifa zinazomhusisha yeye na maafisa wote wa serikali, huku akiwaagiza mawaziri walioko nje ya nchi kurejea nyumbani haraka. Pia Chakwera amemwagiza waziri wa fedha kupunguza kodi ya kipato kwa wafanyakazi, akieleza mapato yao yamepoteza thamani kutokana na mfumuko wa bei unaoendelea. Kwa taarifa nyingine kemkem, endelea kufuatilia kurasa zetu za Instagram, WhatsApp, Telegram, Thread, LinkedIn, Facebook na X. Pia kwa mijadala zaidi tembelea jamiiforums.com.